Mara baada ya kuweza kushuhudia dabi nyingine, dabi ya Kariakoo ambapo ilikuwa ikiwakutanisha klabu ya soka Simba ambao wao moja kwa moja walikwenda kuikaribisha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa katika mchezo ambao umemalizika kwa dakika 90 kwa klabu ya soka Yanga kupata ushindi wa bao 1-0. Goli la Yanga lilikuwa ni la kujifunga kutoka kwa Kelvin Kijili mara baada ya mpira uliopigwa na Maxi Mpia Nzengeli. Kumbukwe ilipigwa faulo kisha goalkeeper Kamara aliutima mpira ule ukatoka katika mikono ya Maxi Mpia Nzengeli, lakini hatimaye moja kwa moja alipopiga ulikuwa unaenda nje, lakini Kelvin Kijili katika harakati za kuokoa likatokea la kutokea, mwisho wa siku akaweza kujiweka kambani na goli hilo dakika ya 85 na kudumu mpaka dakika ya 90 na hatimaye Yanga kujikusanyia alama tatu zingine, huku klabu ya soka Simba wakiendelea kupoteza alama katika mchezo wa pili mfululizo. So moja kwa moja takwenda kutukikua utazama baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yameweza kutokea hususan katika kipindi cha kwanza, ambapo refa leo hii kipindi cha kwanza alionekana kidogo kuing'ata filimbi na amekuwa mgumu sana sana kutoa kadi, lakini baadaye kwa upande wa kadi akaanza kuzimimina. Lakini kwa upande wa matukio tuliweza kushuhudia matukio kadhaa ambapo refa aliweza kung'ata filimbi, alishindwa kupuliza na kuweza kung'amua hayo matukio yalikuwa ni ya namna gani. Je, hata vibendera walikuwa karibu walishindwa kuona? Basi sisi moja kwa moja tutakwenda kuchambulia matukio hususan makubwa mawili, ukiachana lile la goli la Kibu Dennis Prosper, na hiyo ni clear offside na kila mtu ameweza kukubali lilofunga kipindi cha pili. Sasa je, kwa hicho kipindi cha kwanza matukio ambayo yaliweza kutokea hususan yakimhusu huyo huyo Kibu Dennis ilikuwa vipi? Ungana nami Hashim Online TV hapa katika channel yetu hii Hashim Online TV, kisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo zinahusu michezo. Usisahau kugusa alama ya subscribe ili kuhakikisha kwamba unapata taarifa kwa mwanzo kabisa. Moja kwa moja nitakuletea baadhi ya comment mbalimbali kuhusu katika mchezo. Tunaanza na yes, Oscar huyu mchambuzi kutoka Wasafi anasema alichofanya Boka kwa Kibu Dennis ni faulo na Simba amenyimwa penalty ya wazi hiyo. Alichofanya Shadrack Isaka Boka ilikuwa kwa Kibu Dennis ilikuwa ni faulo kama anavyosema hivyo. Simba wao wamenyimwa penalty ya wazi. Kwa hiyo huyu pia anakubali kilichotokea. Lakini pia Shaffih Dauda anasema pale kwa Kibu Dennis ni penalty ya halali ambayo mwamuzi huhitaji hata VAR, clear penalty, Boka hajacheza mpira, wanasema hivyo. Je, huyu ni Shaffih Dauda anasema pale kwa Kibu Dennis ni penalty ya halali ambayo mwamuzi huhitaji, yani huhitaji kutumia VAR, yani video assistant referee, kwa kuhakikisha kwamba ilikuwa ni penalty ama vipi. Kwa hiyo mwamuzi alishindwa kupuliza filimbi na hiyo ilikuwa ni clear penalty anasema, lakini huyu Boka yeye hakucheza mpira, lakini mwamuzi aliweza kuing'ata filimbi. Mambo haya unaweza ukatuambia, je, yana matokeo gani katika mpira wetu wa Tanzania na nini kifanyike kupunguza haya makosa ya kibinadamu ambayo kila mwaka kila misimu yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, tena yale yale ya kuweza kujirudia, ambapo sasa ni mara nyingi anayekwenda kupoteza basi mambo yanazidi kuwa tofauti. Utaandikia kwenye comment hapo chini. Lakini pia alikuja kupakia miongoni mwa viongozi wa klabu ya soka Simba. Kabla tujafika hapo, lakini pia mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan yeye amesema hongereni Yanga kwa ushindi dhidi ya Simba katika mchezo huu wa ligi kuu ya Kariakoo Derby. Nawatakia nyote kheri katika mchezo yenu inayofuata. Endeleeni kutupa burudani huku taifa likiendelea kuchapa kazi kwa amani, umoja, utulivu na mshikamano. Hii ilikuwa ni ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kama inavyoonekana hapo. Lakini pia moja kwa moja aliweza kupakia bwana Crescentius Magori, yeye huyu ni mmoja viongozi pale klabu katika klabu ya soka Simba. Post ya kwanza alisema huwezi amini leo hii leo kwa makusudi kabisa wa kujadili penalti mbili za Simba ambazo Kibu Dennis aliangushwa na Boka pamoja na Mudathir ndani ya box. Azam commentators nao wana maelekezo ya makusudi. Kesho nitaongea. Huu mpira wa wapi wana Simba? Hii ni vita, hii vita dhidi yetu ni kubwa sana. Imagine two clear penalties wala hazizungumzwi kwenye na TV company ambayo Simba tunawapa hela za kutosha. Ni bahati mbaya au makusudi? Hii swali anauliza bwana Crescentius Magori. Hakuishia hapo, alipakia baada ya matokeo pia akasema hivi, Musa Kamara, Musa Kamara na kuita mara tatu, tutajua very soon, tutajua very soon. Huko huko Conakry tutafika. Kayoko Kibu kaangushwa mara mbili ndani ya 18, kutoa penalty unaenda kutoa faulo, haina kichwa wala miguu. Hapa nazungumzia lile goli ambalo limefunga klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, bwana Crescentius Magori aliweza kupakia hivyo. Kwa hiyo pia unaweza kuwa unachukua kwenye comment kutokana na hivyo walivyokuwa wakisema baadhi ya watu mashuhuri hawa kama ninavyokuonyesha hapo. Lakini katika posti hiyo alikuja akaliplay bwana Edo Kumwembe na alikuja kujibu akasema kumlaumu Kayoko naweza kuelewa, lakini attacking your own player katika public like this, si like serious, yani kuwashambulia wachezaji wako.
katika hii maeneo ya wazi? Ni serious, anauliza hivyo. Magori akaja akasema, Edo, najua umefurahi. Golikipa wa hadhi ya Kamara anawezaje kurudisha mpira ndani wakati anajua hayuko golini? Kwa nini asiusukumize nje kwa iwe kona? Hata golikipa wa sekondari hawezi kufanya hilo kosa. Dunia hii hakuna kinachofichika, tutajua kila kitu. Haya ni maneno ya Crescentius Magori. Huyu Juma Ayo akaja akasema, mjipange Magori, Conakry mnaenda kufanyaje? Mechi imekuwa nzuri sana na mmecheza vizuri, nadhani badala ya kwenda Conakry muende katika viwanja vya mazoezi. Huyu mwingine Lama Nzwala anasema very very unprofessional kutoka kwa mtu kama wewe. Yes, hizo ilikuwa ni taarifa ama komenti mbalimbali kuhusiana na matukio pamoja matukio yaliweza kutokea, hususan hayo matukio mawili ya penalty ambayo, lakini pia yeye bwana Crescentius Magori akaja kujumuisha na lile tukio ambalo liliweza kusababisha faulu ambayo Yanga alikwenda kupata bao, lakini pia na baadhi ya matukio ambayo yeye yameonyesha kwamba hajaridhika na kiwango cha golikipa wa klabu ya soka Simba bwana Musa Pinpin Kamara, na kaenda kumshambulia katika mitandao ya kijamii. Wote nikia kwenye comment hapo chini. Je, unaonaje? Zilikuwa ni clear penalties kama hapa ambavyo inaonekana, lakini je, ni sawa alichokifanya bwana Crescentius Magori? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Nasi tutajaribu kupitia comment moja baada ya nyingine, lakini pia tuandikie unatufuatilia kutoka wapi, nasi tutajaribu kupita na comment hizo. Kama ndio mara ya kwanza kutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment. Asante.